Matukio ya mioto na ukame katika mabadiliko ya tabia nchi yanaashiria kuwa binadamu na viumbe wengine wanategemeana kwa kiasi kikubwa. Ukataji wa miti hovyo na uchomaji moto umekuwa ni kilio cha muda mrefu ambacho matokeo yake ni upungufu wa mvua kwa baadhi ya maeneo nchini na hatimaye kusababisha mimea kukua kwa kusuasua. Wataalamu wa misitu kutoka shamba la miti la Sao Hill wilayani Mufindi wanasema wananchi wakizingatia uhifadhi wa mazingira katika maeneo wanayoishi watasaidia kupunguza changamoto za kibayoanuai na kuiokoa dunia na janga hilo.
Tuitunze ili iweze kututunza pia kwa njia zote zile, kifedha, kwa njia ya hewa, kwa njia ya chakula, kwa njia ya dawa na kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo misitu, jamii inayotuzunguka iendelee kutunza misitu, iendelee kupanda miti na isichome moto.
Tunahamasisha upandaji miti kwa kuwagawia miche. Kwa mwaka huwa tunagawa takriban miche milioni 1 kwa jamii inayotuzunguka.
Baadhi ya manufaa ya uhifadhi wa mazingira yameonekana dhahiri wakati huu ambapo dunia inapambana na janga la korona, baada ya dawa za mimea kubainika kuwa kinga kubwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Ndio umuhimu wa kutunza mazingira vizuri. Sasa hivi tunatumia mikaratusi kujifukiza kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Basi tutunze miti na sisi tutunze.
Mfano tuna mikaratusi ambayo hata jamii ya kwetu tu hapa ya shamba na dawa zingine, mimea mingine ambayo wanaitumia kwa ajili ya matumizi ya kujifukiza, yani kupiga nyungu.
Je, ingekuwa vipi kwa viwanda vya kuchakata mazao ya misitu endapo misitu isingetunzwa?
Tumeshuhudia misitu ikichoma moto, watu wakikata mbao kiholela, watu wakikata kuni kiholela bila kujua manufaa ya kesho ya hicho ambacho wanakikata. Kwa hiyo kwetu hilo linatuathiri kwa sababu ni moja kwa moja, kwa sababu sisi tunategemea zao hilo kwetu sisi.
Kinategemea mazao ya misitu ambayo kwamba ndo malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa nguzo.
Ni wazi kuwa uhifadhi wa mazingira una faida nyingi. Tena kuna mamia ya ajira zisizo rasmi zinapatikana katika sekta hiyo, ikiwemo utalii, viwanda, nishati na nyinginezo.
Wanachakata mbao, wanapasua, kwa hiyo wanafaidika.
Hayo yote yanatokea wakati huu dunia ikiadhimisha siku ya mazingira duniani kwa lengo la kuikumbusha jamii kuwa uhifadhi wa mazingira ni muhimu kwa maendeleo endelevu. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, Iringa.